Taarifa za Mbiu ya KTN, mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza na taarifa kuhusiana na maandalizi ya mkutano wa shukrani hapo kesho katika uwanja wa Afraha mjini Nakuru ambayo inasemekana yamekamilika kuanzia jana. Waandalizi wamekuwa wakiandaa uwanja kwa hafla hiyo ambayo serikali imetaja kuwa ya kutoa shukrani kwa Mungu baada ya kufeli kwa kesi za Kenya ICC. Basi moja kwa moja tuungane na mwanahabari wetu Victor Ogale aweze kutueleza kuhusiana na hisia zinazotolewa kuhusiana na mkutano huo. Ogale, kama unatupata, tueleze hisia ni gani haswa za wananchi kuhusiana na mkutano huo.
Kapombe, kwa hisia ni kuwa mkutano huo utakuwa wa kuleta amani nchini Kenya, hasa ukiangalia historia ya nchi hii au mji huu wa Nakuru mwaka wa 2007 ama 2008, baada ya ghasia za uchaguzi kulikumbwa na machafuko, mji huu ulikumbwa na machafuko, na bila shaka wengi wa walioathirika wakati huo watakuwa pale, wengine kutoka maeneo tofauti kama vile Naivasha, maeneo tofauti bonde la Ufa kama vile Eldoret watakuja hapa, na wengi wao wangetaka kujua ni lipi serikali imewapangia. Kwa hivyo ukizingatia kuwa kuna wengine wengi wao wako katika kambi zile za wakimbizi, na watatarajia kumsikiza Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, labda wakiwaelezea mawili matatu kuhusu jinsi unapaswa wafanye. Labda kukurudisha nyuma kidogo, Kapombe, ni kuwa baadhi ya walioathirika wakati huu ama tungewaita wakimbizi wa ndani kwa ndani, baadhi yao walipata kufidiwa na kiwango kidogo hakikulingana, sababu kuna wale walipewa kama 400,000, wengine wakapewa 10,000, wengine 15,000, na bila shaka hilo ndio watakuwa wakisubiri kupata mwelekeo kamili kutoka kwa Rais Uhuru.
Ogale, kuna baadhi ya viongozi haswa kutoka vyama pinzani ambapo wanasema kuwa mkutano huu ni kama unakejeli yale maisha ambayo wamepitia haswa waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi. Labda unaweza kutueleza kama kuna mpango wote wa kuwajumuisha waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi katika maombi hayo ya kesho?
Ratiba kamili bado haijatoka na tunatumai itatoka muda mfupi kutoka sasa, lakini masaa machache yaliyopita nilipata kuzungumza naye gavana wa kaunti hii ya Nakuru Kinuthia Mbugua, na alituelezea kuwa matamshi kama hayo kidogo ni matamshi ambayo yataleta chuki, na akasema kuwa kesho si siku ya siasa, ni siku ya kusherehekea kukamilika kwa kesi za waliokuwa wameshtakiwa kule katika mahakama ya ICC, akiwemo naibu wa rais William Ruto na rais mwenyewe Uhuru Kenyatta. Na kesho amesema kuwa kesho ni siku ya amani, na pia nikimnukuu mbunge wa eneo hili Nakuru Mashariki David Gikaria pia amedokeza, kwa sababu walikuwa katika mkutano mmoja na maafisa wa usalama. Gikaria amedokeza kuwa kesho mtu yote ambaye atakuja na bango labda la kisiasa, labda kusema Gikaria tosha ama fulani tosha 2017 ama mwaka 2017, ama umevaa kofia yenye nembo inayoegemea mrengo fulani wa kisiasa, hawataruhusiwa pale, kwani mkutano wa kesho ni mkutano wa amani. Na labda kuongezea Mashirima ni kuwa wenye magari ambao watakuwa wanakuja mjini katikati mwa jiji au Central Business District kwa kimombo, hawataruhusiwa kuingia ndani na watalazimika kuacha magari yao katika eneo la Section 58 pale karibu na ikulu ya Nakuru, na ambao watatoka upande huu mwingine wa mji, upande wa magharibi, wataacha magari yao katika eneo la showground. Na wale ambao wataruhusiwa kupita ni wale ambao watakuwa wakielekea maeneo kama vile Kisumu ama vile Nairobi, Naivasha na miji mingine nje ya mji huu wa Nakuru.
Naam, asante sana Victor Ogale. Tukisalia na masuala hayo, kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua amewasuta wakuu wa serikali kwa mpango wa kufanya maombi katika uwanja wa Afraha katika kaunti ya Nakuru kama njia ya kusherehekea ushindi wa naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua Sang katika mahakama ya ICC. Karua amesema kuwa wakati viongozi hawa wakisherehekea waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 wangali hawajafidiwa na kusalia katika taabu kutokana na ghasia hizo.
We should strengthen our courts to ensure there is justice for everyone, and we should also resettle the IDPs. And state power must be used to benefit everyone, not only those in power. So we have seen state power being used to help the suspects in the cases. We now want to see state power being used to resettle the IDPs and address their concerns. Every ruling in a court has two sides, a person celebrating And another feeling, I wish it had gone another way. Why are we elevating an issue of individuals to a national event? For me, it is a non-event. It can be an event to their families, but I urge Kenyans, let us not be fooled. It's a national event. If you have no food in your house, bado utalala njaa kesho. If you have no money for hospital, bado utakaa na ugonjwa wako. Let us know that what we want in this country is the opportunity to work out a living. Kila mtu atakula jasho yake na usaidizi wa Mungu wake. Let individuals not tell us that their victory in their personal affairs is a national victory.
Tukiachana na siasa sasa, polisi katika mtaa wa Westlands asubuhi ya leo wamewaua kwa kuwapiga risasi washukiwa watatu wa ujambazi. Idara ya polisi katika kaunti ya Nairobi inasema kwamba watatu hao wameuawa baada ya kufumaniwa wakiwa kwenye mpango wa kutekeleza wizi. Inaarifiwa watatu hao walikuwa miongoni mwa genge la washukiwa watano waliokuwa na njama ya kuvamia benki ya Barclays tawi la Westlands. Wenzao wawili walifanikiwa kutoroka huku polisi wakipata bastola moja. Polisi wanasema waliouawa walikuwa vijana wakati ya umri wa miaka 18 na 35. Katika masuala yanayofungamana na masuala ya wanyamapori, Kenya inajiandaa kuteketeza shehena kubwa zaidi ya pembe za ndovu mwishoni mwa mwezi huu. Shehena hiyo inajumuisha tani 105 za pembe za ndovu pamoja na tani 1.35 za pembe za vifaru. Shughuli hiyo itawaleta pamoja marais wanane na watu wengine mashuhuri ulimwenguni. Shehena ya kilo 986 ilipokelewa hivi leo kutoka maeneo ya Narok na kukabidhiwa usimamizi wa mbuga ya kitaifa ya Nairobi. KWS ilitangaza itateketeza tani 120, lakini sasa ni 105 zilizosalia zikihifadhiwa kama kumbukumbu zingine za utafiti. Kenya inatumai hatua hii itakomesha uwindaji haramu na kunusuru wanyamapori. Askofu Margaret Wanjiru wa kanisa la Jesus is Alive Ministries ameitaka serikali kufutilia mbali kwa kusajiliwa kwa chama cha wasioamini uwepo wa Mungu, akisema kuwa kuwaruhusu kufanya shughuli nchini ni kinyume na katiba ya Kenya.
It is unconstitutional for the Atheist Society to be registered because the preamble of our constitution acknowledges the sovereign God. Kenya acknowledges there is God. So we do not have room for atheists. Our national anthem acknowledges we honor and respect God as a nation. So we do not have room for people who think there is no God in this country. We simply have no room for atheists. And we demand that that registration be withdrawn. With the
Mtazamaji, nafunga mbiu ya KTN kwa sasa, lakini kwenye KTN News naendelea na taarifa za leo mashinani. Kumbuka unatupata kwenye DSTV 274, GoTV 94, Zuku 14 na pia kwenye Bamba KTN News na pia Signet KTN News. Endelea kuwa nasi.